Wachezaji wasimchukulie kama kocha wa siku moja au wa mechi mbili au kocha wa muda.
Mimi nilichokipenda kwake, anajua hali ya Simba ilivyo kwa sasa na anajua anahitaji nini. Timu kwa sasa ukiangalia kiuhalisia inahitaji kwanza matokeo. Kweli kuna pressure hiyo kutoka kwa mashabiki ya kilichotokea kocha kuondoka. Lazima kuna wachezaji kama kocha aliwaleta wanaamini sasa the era comes to an end. Mchezaji anajua sasa ndo wakati wangu umefika kukaa benchi, kwa sababu si kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Let's say anaweza mchezaji wa kigeni akafeel kwamba anaweza akawa na upendeleo kwa wachezaji wake ambao atakuja kuwatumia national team. Kwa hiyo mimi kama ninagombania namba na mchezaji wa Kitanzania lazima ataniweka benchi. Kwa hizo pressure lazima ziwepo kwenye timu, lakini muhimu ni kwamba mwalimu anaonyesha nini kinatakiwa kufanyika kwa sasa, na ndio maana kuiondoa hiyo hofu kwa wachezaji, mwalimu anazungumza wazi, wachezaji inawezekana kweli ulikuwa umeletwa na kocha aliondoka na vitu kama hivyo, lakini focus ya Simba kwa sasa ni kutafuta alama. Mwalimu anajua Simba wana shida gani sasa hivi na wanahitaji kitu gani. Kwangu naamini yuko kwenye wakati mgumu Hemedi Morocco pale Simba kwa sababu ya huo mvurugano, mwalimu kuondoka mwanzo wa msimu, wakati ndio mwalimu ambaye alikuwa na timu kwenye pre-season. Kwa hiyo ninachokiamini kwa sasa, inawezekana mwalimu Hemed Suleiman Morocco kwa ugumu ulioko sasa ndio ana nafasi yeye ya kuonyesha watu ambao hawana imani naye ana uwezo wa kuipa Simba matokeo. Isipokuwa ukweli usiopingika, kwa sasa atafanya kazi kwenye mazingira magumu kwa sababu pressure iliyoko ni kubwa, wachezaji kwenda kwa kocha, kila mchezaji anatamani kupata nafasi ya kuanza, lakini kama haitoshi, mashabiki wanatamani kuona timu inapata matokeo kwa sababu wanaamini hizo shida za kocha kuondoka na nini sio shida zao wao mashabiki.
Sawa sawa. Sawa.